Wema wa Charambe Foma, wema eti wema wa Charambe Foma. Allah wema wa Charambe Foma, tuseme wema wa Charambe Foma. Ma kumpokea Bi Mariamu kwa Bi Fatuma itazidi kunawirika. Kumpokea Bi Mariamu kwa Bi Fatuma itazidi kuna Allah wema wa Charambe Foma, wema wa Charambe Foma, wema wa Charambe Foma, wema wa Charambe Foma. Kumpokea Bi Mariamu kwa Bi Fatuma itazidi kunawirika. Kumpokea Bi Mariamu kwa Bi Fatuma itazidi kunawirika. Wema wa Charambe Foma, Allah wema wa Charambe Foma. Ma kumpokea Bi Mariamu kwa Bi Fatuma itazidi kunawirika. Kumpokea Bi Mariamu kwa Bi Fatuma itazidi kuna Allah wema wa Charambe Foma, Allah wema wa Charambe Foma. Ma kumpokea Bi Mariamu kwa Bi Fatuma itazidi kunawirika. Kumpokea Bi Mariamu kwa Bi Fatuma itazidi kuna Allah wema wa Charambe Foma, Allah wema wa Charambe Foma. Arabi warehemu Bi Mariamu na Bi Fatuma itazidi kunawirika. Kila la halali tukaribishie Bi Fatuma itazidi kuna Allah wema wa Charambe Foma, eye wema wa Charambe Foma. Kwa kumpokea Bi Mariamu kwa Bi Fatuma itazidi kunawirika. Kumpokea Bi Mariamu kwa Bi Fatuma itazidi kunawirika, itazidi kunawirika, itazidi kuna itazidi kunawirika, Allah itazidi kuna Allah.
Baada ya salamu, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, muumba mbingu na ardhi, aliyeweza kutuwezesha leo hii nikaweza kukutana na kina mama wa Kadiria hapa Foma chini ya usimamizi wa mama yetu Fatma Mkiruki. Nasema alhamdulillahi rabbil alamin. Awali ya yote napenda kutambua uwepo wa mwenyekiti wa wilaya hii ya Temeke, mama yangu Bimoza yuko hapa, wapungie mkono, akiwa amefatana na mjumbe wetu hapa ubavuni Ashura. Napenda kutambua uwepo wa dada yetu mdogo wetu Bibatuli Mwana Khairat, nikiwa nimeongozana naye hapa, na yeye akasema hapana, na mimi nataka nikaone wanakadiria na watoto wanaosoma katika madrasa ya wanakadiria. Natambua uwepo wa viongozi wa JUWAKITA ubavuni kwangu hapa, pia ni viongozi wa Kadiria hapa pia, na pia nawatambua kina mama wote niliwakuta hapa wanakadiria kwa kuacha kazi zenu kwa siku ya leo ya Jumatano, biashara zenu, majumba yenu, na kuweza kuja kunipokea mimi hapa ili tuweze kuongea mawili matatu. Kwanza nawashukuru kwa kunifikiria, kuniita, kuniambia mnaniomba nifike nije kuona Kadiria, mko wengi, mna maneno yenu ambayo mama kishasema, anasema kwa muda mrefu sana, toka uhai wa marehemu Bipili Mliwale, Mungu amrahamu, Allahumma filaha warhamha waskanhu fi janna. Mwenyezi Mungu ampe kauli thabit, kaburi lake liwe katika kaburi viwanja vya peponi, visiwe viwanja vya motoni, mashimo yake yawe mashimo ya peponi, yasiwe mashimo ya motoni. Anatusikia huko, anaona. Nafikiri baada ya kutangulia yeye ndiyo nikapewa mimi, hata mwaka sijatimiza. Kwa hiyo dua zenu kina mama, niko kwenye safari ngumu, safari ndefu, japo ni safari ya kheri ya pepo, lakini uongozi ni kitu kigumu sana. Changamoto nyingi, dhoruba nyingi, lakini kwa sababu ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, kama mtume alishinda vita vya jihadi, basi na sisi alotuachia kila changamoto tusiziogope, tutashinda. Mama, hiyo ni kati ya changamoto, na ilikuwa time na dakika bado kukutana na sisi viongozi wa kina mama katika mkoa wa Dar es Salaam. Leo ndo Mwenyezi Mungu amekupangia tuweze kuonana, tuweze kujuana na kina mama wenzangu, bibi zangu, dada zangu, wadogo zangu na watoto wetu. Kila kitu kina sababu na wakati wake. Huu ndio wakati Mwenyezi Mungu mama alokupangia uweze kukutana na uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam na wilaya zake. Na sisi tumewapokea wakina mama wa Foma, tumewapokea watoto wetu, umenisikia eh? Tuko pamoja na nyinyi kwa hali na mali. Nimesikia kilio cha mama anasema watoto wako wengi zaidi ya hawa, wengine wanasoma nje, wakina mama wako wengi hawana makazi maalum ya kufanya ibada wala kusoma Qur'ani. Basi mimi nasema kwenye upande wa madrasa ndiyo tutaanza kupokea kwanza, nikiwa mimi pamoja na mwana Khairati Batuli ambaye yeye anafanya khairati hii ya kujenga madrasa, kuangalia mayatima kama sisi wanaJUWAKITA. Malengo yetu ni haya mlioyazungumza hapa. Wajibu wetu hata katika vitabu tumeambiwa tufanye nini? Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi wad'u liyatim. Tumeambiwa tuangalie mayatima, si ndio? Tusikadhibishe dini. Wale wanaokadhibisha dini na kuwasukuma mayatima, basi sasa sisi Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuwaangalia mayatima na tuweze kuwalea mayatima. Mwenyezi Mungu amesema hilo halishindikani. Chochote cha kheri kinachoombwa Mungu anakipokea, na cha shari Mungu anakipokea. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe nini unachotakiwa kufanya, na umepewa uongozi, ndio tunatakiwa tufanye vitu kama hivi. Tunaomba madrasa hii ikusanywe mayatima wako wangapi, na tuletewe vyeti vyao vya kuzaliwa, tuletewe vile death certificate, vile vinani vyeti vya vifo vya wazazi wao, tuweze kuwakatia bima za afya. Hata kesho tunaomba hivyo vyeti tuweze kuanza process, waweze kupata bima za afya. Hilo ni zoezi tumeshalianza kwa watoto wengine na tunaendelea nalo mpaka pale tutakapofikia katika kiwango chetu cha kwanza. Tutapumzika, tutaingia na awamu nyingine. Kwa hiyo mama, tumepokea swala la mayatima, tunaomba kwanza tuletewe hivyo wapate bima za afya, kwa sababu uhai ndio kila kitu kwa binadamu.
Pili, hatutasema kesho ama kesho kutwa, lakini tutajenga madrasa hapa kubwa ya kuweza kusoma wakina mama na kuweza kusoma wakina watoto wetu hawa. Liko ndani ya uwezo wetu, haliko nje ya uwezo wetu. Na katika madrasa za mkoa wa Dar es Salaam nafikiri tutaanza nayo hii hapa tukishirikiana na wana Khairat. Mwenyezi Mungu, hatutachukua muda mrefu sana na hatutachukua muda mfupi sana. Tutaanza taratibu za kujenga madrasa ili watoto wetu waweze kusoma. Wako watu wanajitolea, wanataka kufanya mambo ya khairat, tutawapitia, tutawaambia, tutawaeleza, tutawaonyesha ili waweze kufanya nini? Kusoma watoto wetu. Na kabla hatuja, kitu cha kwanza kabisa tutaleta feni. Kitu cha kwanza kabisa tutaleta feni. Tumeona hali, hawa ni watoto. Sasa hivi kuna maradhi ya korona kama tulivyosikia, tusiyadharau haya maradhi, yapo. Mungu ndo anatulinda. Kama sio Mungu nafikiri tungeteketea. Sisi ni wacha Mungu, kwa hiyo na Mungu anatupokelea. Lakini tahadhari ni jambo ambalo muhimu sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza, hewa. Watoto watakapokuwa wanatoleana hewa ambayo hawa ni malaika, ndio maana Mungu anawalinda. Lakini kina mama tuwe na tahadhari ya maradhi ya COVID-19 yapo, na tukijaliwa tukachanje. Tusisikilize maneno ya mitandaoni, tusisikilize maneno ya kudanganyana, tusisikilize maneno ya kushawishiana, ukichoma unakufa au ukichoma. Hapana, haiwezekani mufti wa Tanzania achome, mbona hajafa? Sisi tunalindwa na Mungu. Hata hiyo sindano tunafanya tu, hospitali tunakwenda tu, popote, kila tunachofanya sisi, kama Mungu hajatutaka basi ndio tunapata afueni. Lakini kama Mungu ametuhitajia, hata mtu si anaenda kwa daktari anatibiwa. Mtoto wetu huyo Hidaya ameondoka, kachomwa sindano ya COVID-19. Mwenyezi Mungu kamtaka, amejifungua, hakubakia mtoto, kabaki yeye kaenda. Sasa hata sindano haiwezekani mufti achome, mama raisi, Mama Samia Suluhu Hassan achome, alafu sisi tuseme ile ni hatari. Ina maana wao hawajaiona kama ile hatari, eti kina mama. Tujitahidi sana kuepukana na vishawishi ambavyo vinavyoleta matatizo na athari katika afya zetu na katika jamii yetu kwa ujumla. Kitu cha kheri nyinyi mnaambiwa cha shari. Kina mama, nendeni mkachukue mikopo isiyokuwa na riba, mnadanganywa huko. Nendeni mkachukue mikopo, ipo kwenye serikali zenu za mitaa, kwa mama maendeleo, na ni rais wetu wa nchi Mama Samia amesema anataka wanawake wafanye biashara, tusikae tu tukawa tegemezi. Nabii Ibrahim alipomuoa Sara walifanya biashara, ndivyo sivyo? Na wakawa matajiri. Bi Khadija aliyekuwa mke wa Mtume Muhammad amefanya biashara kabla hajaolewa na Mtume, na akiwa amemwajiri nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na matokeo yake Mungu akawapa baraka na neema, akaolewa na Mtume Muhammad akiwa na umri wa miaka 25 Mtume, Bi Khadija akiwa na umri wa miaka 40. Tena mtume wetu akiwa yatima, hana baba hana mama, akiwa kwenye tumbo la mama yake amefiliwa na baba yake, akiwa ametoka duniani umri wa miaka 6 amefiliwa, Amefiliwa na baba yake akiwa ndani ya tumbo la mama yake, ametoka amefiliwa na mama yake, si ndio jamani? Hajakaa babu alokuwa anamlea na miaka 8 amefariki. Kwa hiyo akawa leo yuko huku, kesho akachukuliwa na baba yake mdogo, naye akafariki. Lakini alimuoa nani? Bi Khadija. Hakumwambia acha biashara, wakakazana kufanya biashara. Unafikiria utaweza kuitangaza dini bila ya nani ya kufanya kazi? Eti kina mama, ukiwa na njaa unaweza ukaswali? Kwa hiyo sisi tusipotoshwe. Tunaambiwa wanawake wa Kiislamu hawatakiwi kufanya biashara. Bi Khadija Mkristo yule amefanya nini? Bi Sara mke wa Nabii Ibrahim amefanya nini? Au sivyo eh? Sasa kwa nini sisi wakina mama wa Kiislamu hatutaki kufanya biashara? Tutaleaje watoto wetu? Tutasimamiaje nyumba zetu? Tutatoaje sadaka bila kufanya biashara? Na tumeambiwa sadaka na zaka ni vitu muhimu katika Uislamu wetu, tunavikuta katika nguzo tano za Kiislamu. Tumeambiwa arkanul islamu khamsat, nguzo za Kiislamu ni tano. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu ni mmoja. Aiqamu swala, tumeambiwa tusimamishe swala tano. Aswaumu Ramadhan, tumeambiwa tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhan. Aitau zakat, tumeambiwa tutoe zaka. Alhajjul bait, tumeambiwa twende kuhiji Maka, manistataa sabila, kwa mwenye kuweza, au sivyo eh? Kama hujaweza utahiji hapa hapa kwa kufanya nini? Kutoa sadaka, kutoa zaka, kulea wazazi wako wawili uweze kupata radhi za wazazi wawili eh? Tumeambiwa ridha Allah fi ridha liwalidain. Huwezi kupata pepo mpaka upate radhi za wazazi wako wawili, na kama hukuwaridhia wazazi wawili, tumeambiwa wasukutullah fi sukuti liwalidain. Ukiwachukiza wazazi wako wawili ni sawa umemchukiza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo vitu vyote tumeambiwa katika nini? Katika vitabu vyetu, lakini tukaambiwa tuwe na katika nini? Na nguzo sita za imani tuzijue. Huwezi kuiamini Qur'ani tukufu bila kuwa na imani. Huwezi kumuamini mtume bila kuwa na imani. Tumeambiwa arkanul imani sita tu, nguzo za imani ni sita. Tuko na watoto, ndio maana tunasema vitu hivi. Antu'mina billah, kumuamini Mwenyezi Mungu. Bila ya kumuamini Mwenyezi Mungu wewe huwezi kuwa Muislamu. Wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake, wa bilyaumil akhir, nguzo ya na kuiamini siku ya mwisho, wa bilqadar, nguzo ya sita, na uwezo, kheri kheri, wa shari na shari. Si tumeona eh? Kuna kheri na kuna shari. Ukifanya kheri utaandikiwa mambo yaliyokuwa mema, na ukifanya shari utaandikiwa mambo yaliyokuwa mabaya. Ndivyo sivyo? Ndio maana tukaambiwa aqimu sala wa atu zaka wa atiu Allahu rasulu la'allakum turhamun, au sio? Tusimamishe swala, tutoe zaka na tumuamini Mwenyezi Mungu ili tuweze kwenda katika pepo, au sivyo jamani eh? Sasa kama hatukusimamisha swala, kama hatukutoa zaka, kama hatukumuamini Mwenyezi Mungu, kama hatukufanya biashara tukaweza kuitangaza dini eh? Tukaenda, vitu vyote hivi vimekuja baada ya mtume kupata utume. Haya yote tunayoyazungumza, au sivyo? Baada ya mtume kupata utume, na amepewa utume kwa ajili ya kuja kutukomboa sisi, haswa wanawake.
Tulikuwa tukizaliwa tukawa tunauawa hali ya kuwa tukiwa watu wazima, au sivyo? Lakini alipokuja Mtume Muhammad aya yametokea tena. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye nini? Tumpende mtume wetu Muhammad, ndiyo tuweze kumuamini mtume wetu Muhammad, na ndiyo tuweze kumsoma mtume wetu Muhammad, au sivyo? Na kama hauna ubinadamu hauwezi kuwa katika nini? Kumpenda Mtume Muhammad wala kumuamini Mtume Muhammad. Wakina mama, wa mama zangu wa Kiislamu, mama zangu wa Kiislamu, tumeona watoto wetu walivyokuwa wadogo sana hawa. Wale mama waliowaleta watoto hao wanastahili sifa sana, wanatengeneza vizazi vyao, na ndivyo tunavyotakiwa. Mtume wetu alipopata utume tu akiwa na umri wa miaka 40 akaambiwa ikra, soma, bismi rabbika ladhi khalaqa, kwa jina la Mola wake aliyoumba, au sivyo? Tumeambiwa kwa jina la Mola wake aliyeumba. Aliambiwa asome. Sio kwamba siku hizo za nyuma kulikuwa hakuna ilmu, lakini aliambiwa asome kwa jina la Mola wake aliyeumba. Huko kulikuwa na elimu za manaswara, au sivyo? Kulikuwa na elimu za kujua kutengeneza vitu, kufanya nini, mambo kadha wa kadha ya kidunia, lakini yeye kaambiwa asome kwa jina la Mola wake aliyoumba, ili aje kutusomesha sisi. Na aliyemsomesha mtume ni Jibril, na umri wa miaka 40. Kwa hiyo sisi hatujachelewa, wakina mama tusiokuwa na ilmu tunahitaji tusome. Bila ya kusoma huwezi kumjua Mtume Muhammad, huwezi kuijua sira na Mi'raj. Na Mwenyezi Mungu akitujalia Mi'raj tutaisoma ili tujue safari ya Mtume. Tunajiandaa kwa ajili ya Mi'raj. Wengi hawaijui safari ya Mtume. Kazaliwa lini? Kakuwa vipi? Kazaliwa na nani? Kalelewa na nani? Kasomeshwa na nani? Nani amesababisha nani? Ili mradi hawajui. Mtume ameenda usiku mmoja Baitul Muqaddas. Baitul Muqaddas ni mbali sana, au sivyo jamani? Lakini yeye kaenda kwa usiku mmoja, watu wote wakashangaa. Miujiza mingi imetokea kwa Nabii Musa, kwa Nabii Ibrahim. Si mnakumbuka Nabii Ibrahim aliwekwa kwenye moto, lakini hakuungua, akaungua aliokuwa mbali, au sivyo? Ndipo pale watu wakamwamini, wakamwambia yeye ni Mwenyezi Mungu, ndivyo sivyo? Na ndipo pale alipomuoa Sara, ndivyo sivyo? Kwa hiyo hivi vitu tutavijuaje bila ya kusoma? Hivi vitu tutavijuaje bila kwenda katika mawaidha, kwenda katika viwanja ambavyo vinafanya mambo ya kheri? Kina mama, sisi tuko nyuma sana. Sisi tuko nyuma sana. Na Mtume kaletwa aje kutupa habari hizi, tusome ili tumfate, ili tumjue, ili tuipate pepo. Tutaipata pepo bila kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tutaujua Uislamu bila kusoma? Hatujachelewa. Kama hukusoma utotoni, basi soma utu uzimani ulipojua kwamba umuhimu wa kusoma ni kitu fulani. Aliambiwa aende Mtume akawafundishe watu. Aliambiwa kumfa andhir, amka nenda, au sio jamani? Sasa vipi sisi tunakaa tunapoambiwa jamani, njooni kuna JUWAKITA, Nyie kuweni kadiria na JUWAKITA ipo, ni taasisi kubwa, taasisi mama ndiyo inayosimamia katika Tanzania yetu nzima, chini ya shekhe wetu Abubakar Mufti wa Tanzania, rais wa Waislamu. Na ndani ya mkoa wa Dar es Salaam tuko chini ya Shekhe Alhadi Musa Salum. Tumeambiwa rijalu kawamuna ala nisai.
Sisi tuko chini ya nyayo za wanaume, au sivyo? Kwa hiyo sasa tunachelewa nini? Na kiongozi wa mkoa wa Dar es Salaam ndio mimi Ukti Mariam, nimeletwa na Mwenyezi Mungu nije kuwakomboa wakina mama wa Kiislamu wasiojua dini, waingie kwenye madrasa wasome dini, kuwakomboa wakina mama wa Kiislamu waliojawa na mfumo dume, walioambiwa nyie kaeni tu ndani msifanye biashara, mtakula nini? Ikiwa mwanamume anatoka asubuhi mpaka jioni, sengine anakuja anasema hajafanikiwa. Yeye asipofanikiwa, wewe pia umeenda umefanikiwa, hamjakula. Moja jumlisha moja sio mbili. Msikae mama zangu, na hamjachelewa. Msikae, kusanyikeni, kaeni vikundi vya watu kumi kumi, mtakuja kufanyiwa semina ya uongozi, mtakuja kufanyiwa semina ya ujasiriamali, mtakuja kufanyiwa mipango ya mikopo. Wale waliokuwa ndani ya umri wa kuchukua mikopo wachukue mikopo. Wasichana, watu wazima ambao umri wao unawaruhusu, kama bibi hastahili kuchukua mkopo. Kwa hiyo tunastahili sisi wakina mama tumwangalie kama uwezo wake ni mgumu, lakini kama ana uwezo. Kuna mabibi wengine wameachiwa majumba, wanakodi, wanapokea, lakini utakuta bado wanaomba, watafufuliwa vipofu, au sivyo? Tumeambiwa wakina mama wa Kiislamu tusiombe, sisi tuna mikono. Kuna watu hawana, wana ulemavu, lakini wanafanya kazi, wanatafuta riziki na wanafanikiwa. Sisi Mungu katupa macho, katupa mikono, katupa miguu, viungo vyote vinavyofanya kazi. Kesho tutaulizwa tumevifanyia kazi gani? Mimi naomba wakina mama tusipotoshwe, tukaonekana dini yetu ni ngumu sana, tukaonekana dini yetu haifai, tukaonekana dini yetu ina wamaskini. Mtume aliukataa umaskini. Hatutaki kuwa mafukara wala kuwa maskini. Tufanyeni kazi, uwezo tunao, nguvu tunazo, ari tunazo. Kwa nini hatutaki kupambana? Tukiambiwa swala la pesa, sisi ndio tunakuwa wakali kupita kiasi. Utapata wapi pepo? Unaambiwa kutoa sadaka, kwanza unakufa vizuri, utashahadia, utakosa joto la ndani ya kaburi. Hasira zile za wanyama kule na joto la kaburi kwa ajili ya sadaka. Tena wala sio elfu, 2,000. Watu wanatoa mamilioni na mabilioni. Saa nyingine hawako katika la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wewe unatoa shilingi 1,000 na 2,000 ndio Mwenyezi Mungu labda ndio atakuinua daraja kubwa. Kina mama, Mwenyezi Mungu amesema hawezi kupotea mtu yoyote anaofanya jambo la kheri. Amesema wala dhalla, hauwezi kupotea, wala dhalla, hauwezi kudhalilika, wala mala, wala hauwezi kuhimili jambo baya, wala kalla, wala huwezi kufilisika mtu yoyote anayemshirikisha Mwenyezi Mungu kwa mambo mema na mambo ya kheri. Tunataka nini tena? Tumeambiwa Mtume Muhammad atautetea umati wake. Sasa kama hatukufanya vizuri, si tunamwangusha bwana? Kama hatukuipenda khairati, si tunamwangusha? Kama hatukuutangaza Uislamu, si tu, yani wewe ukisikia njaa, ukitembea, wakati Mtume anaambiwa soma, alikuwa ni maskini, hana uwezo, au sivyo jamani? Hajui atakula kitu gani, lakini anaambiwa soma. Mbona hajakataa yeye kusoma? Ana watoto wanamwangalia, ana familia inamwangalia. Mbona Mtume hakukataa kusoma? Kwa nini sisi tunakataa kusoma? Kwa nini sisi tunakataa kufanya biashara? Kwa nini sisi tunakataa kuitangaza dini yetu? Hatuipendi dini yetu. Au nasema uongo? Inakuwaje watoto toka wadogo mpaka wanafika kuwa umri kama wangu hawajui dini? Ina maana kina mama hamuwezi kuwahimiza watoto wenu waende madrasa. Sasa tumesema Mama asiyempeleka mtoto madrasa tutamchukulia hatua za kisheria tukishirikiana na serikali. Kama vile shule wanavyosema mtoto asipoenda shule basi anapelekwa mahakamani, na sisi tutafanya taratibu hizo. Kwa sababu kwa nini hatutaki kumsoma Mtume Muhammad? Kwa nini hatutaki kusoma kitabu chetu cha Qur'ani? Sio sisi wakina mama tulokosa elimu kutoka udogo, wala sio watoto wetu tulowazaa na tukasikia kwamba Qur'ani ni kitu muhimu. Mimi nasema mama zangu, wadogo zangu, rafiki zangu, hakuna pepo rahisi. Mtume alipata kupigana jihadi, aliitwa mchawi. Mtume alipigwa mawe. Mtume alipingwa na ndugu zake ndani kwanza, watu wake wa karibu. Mtume alifanyiwa vitu vingi sana, lakini alikuwa mwenye kusamehe, mwenye kusuluhisha. Hakuwa mwenye kumwangamiza mtu. Tumeambiwa faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Mwenye kusuluhisha na kusamehe, Mwenyezi Mungu anampandisha daraja. Tunataka nini tena? Hebu kina mama mliosoma Qur'ani hapa, mnajisikiaje katika maisha yenu? Kila kitu utamtanguliza Mwenyezi Mungu. Kila kitu utamtanguliza Mwenyezi Mungu. Unaambiwa ukimswalia Mtume utapata faraja kwa Mtume Muhammad kesho siku ya kufa. Kumswalia Mtume tu. Asa wewe hujasoma, hujui hata kumswalia Mtume ndio nini. Wala hujui uanze nini katika kila unachokizungumza. Na tusichekane. Asiyejua kusoma Qur'ani muelekeze, muelimishe, mfundishe, mbembeleze. Mtume alikuwa mtu rahimu, alikuwa mtu mwenye mapenzi. Yule mbaya yeye ndo anampenda, na mwisho wa siku anamuelewa, anamkubali na anaslimu, na akiwa ndani ya Uislamu pia. Sasa kwa nini sisi tunashindwa kuwabembeleza Waislamu wenzetu kufanya ukarimu? Asili yetu ukarimu, upendo, ushirikiano. Zamani bibi zetu, mama zetu walikuwa wanafuturu pamoja, wanapika vyungu vimoja nyumba, watoto wanaachwa, analelewa na mama ambia mimi natoka naenda kazi, mimi naye watu akija namkuta salama. Leo mtoto ukimwachia mwenzio umemwambia amhusudu. Ukiwa na dhiki unastiriwa. Leo tunaadhiriana, yaani mwenzio kaja na shida yake, mstiri, wewe ndo kakwambia upige upatu. Jamani, dhambi. Utapomwadhiri mwenzio na Mungu atakuadhiri. Tustiriane jamani. Na kama mtu hajui kusoma Qur'ani, anatakiwa afundishwe, aambiwe kwa hekima, sio adhalilishwe. Fulani hajui kusoma Qur'ani, hana dini. We dini umeijua bila kufundishwa? Wewe umekutwa. Sasa kama hapa bibi ana madrasa, unafikiria watoto wake watakosa kusoma Qur'ani? Watakuwa wao ni watoto waladun salih, watoto wema. Sasa na sisi tusiokuwa na wote tutakuwa na madrasa, nani atakwenda kusoma katika madrasa hii? Wote tukiwa maukti, nani atasikiliza mawaidha na atataka kufata zile amri zilizotolewa? Kwa hiyo kina mama, kila mtu na uwezo wake aliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kila mtu na kipaji chake alichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kila mtu na fani yake, lakini asome Qur'ani, amjue Mtume Muhammad. Awe na kipaji chake, lakini aijue dini yake ili aweze kuongoza watoto. Na mtoto sio mpaka umzae, kama ilivyokuwa mzazi. Mimi nasema sisemi mengi, haya niliyosema yanatosha. Tukayafanyie kazi. Tukikutana tena tutakumbushana. Mimi sio ukti mkubwa wala mdogo, elimu yangu ndogo sana, ndiyo kwanza na mimi najifundisha kama Mtume Muhammad alipopata uongozi akajifundisha, basi na mimi niko humo humo. Kwa hiyo nilipokosea, mna haki ya kunisawazisha na kunisame, na nilipokuwa nimesema ambapo mnaona haya tunaweza kuyachukua na kuweza kuyafanyia kazi, basi tuyafanyie kazi, na Mwenyezi Mungu atupe sahil, atuondolee mitihani, atuondolee maradhi, haya ya COVID-19, atuondolee kila uzito na atujalie tufanye yalokuwa mema, tuache yalokuwa mabaya na tuache kusengenyana. Tumeambiwa wailun, ole wao, likuli humadhatin lumadha, kila mwenye kuramba kisogo cha mwenziwe na kumsengenya mwenziwe lazima ataingia motoni. Mbona tujaambiwa mchawi mwenye kuruka ataingia motoni? Atapata dhambi, lakini sio dhambi kama za msengenyaji. Na tukaambiwa kuna madeni, tujitahidi kuepuka madeni. Tujitahidi wakina mama tukachukue mikopo, tusiwe na madeni. Wakina mama wa Kiislamu tujitahidini kuwa waja wema kama tulivyoongozwa na mtume wetu Muhammad sallallahu. La mwisho, tumuombeeni dua mufti wetu wa Tanzania. Mwenyezi Mungu amuondolee maradhi, amuondolee hasada, amuondolee fitna, amuondolee uadui. Allahumma rabban nas idhhab albas wa ishfi anta shafi illa shifa shifauka la yudhiru sakama wala alama. Mwenyezi Mungu ampe tahafifu na afya mufti wetu Abubakar bin Zubair. Anaumwa, tumesikia jana rais wetu wa nchi ameenda kumuona. Tizama mapenzi yalivyokuwa makubwa kwa mama. Ndio maana tukaambiwa mama ni mtu mwenye huruma sana. Hakuweza, moyo haukumpa, amekwenda kumuona kiongozi wake wa dini, japo ni rais wa nchi na yule ni rais wa nchi kwa Waislamu. Kwa hiyo akasema hapana, mimi hapa niko duniani, lakini kesho mimi nitafanya nini? Nitaondoka. Lazima na dini pia niisimamie. Ishi mashiita fa innaka mayit, tuishi tunavyoishi, lakini tutakufa, au sivyo? Kila tunavyotembea, kila tunachokifanya, kila tunapokwenda, lakini tunajua lazima tutafanya nini? Tutakufa. Sasa sisi ni watu ambao tunaotakiwa tutafute amali njema. Tunakwenda na amali tu siku ya kufa, hatuendi na kitu chochote, au sivyo? Tumeambiwa rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhaba dain wa adhaba al-qabr wa adhaba yaumul qiyama, au sivyo tulivyoambiwa? Tukaambiwa tumswalieni Mtume, Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqdha bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul hawatim wa yustasqal ghamam biwajhika al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin biadadi kulli ma'lumin lak. Au sivyo jamani? Tumemswalia Mtume hapa, ndivyo sivyo mamangu? Kwa hiyo kama hukuisoma utasema tunahitaji riziki, hujui utamuomba nini Mwenyezi Mungu au sivyo? Allahumma ftah lana abwab alkhair, Allahumma ftah lana abwab arrazaq, Allahumma ftah lana abwab alhuda, Allahumma ftah lana abwab as-saada, Allahumma ftah lana abwaba rahmatika, Allahumma ftah lana abwaba aljanna. Umeomba riziki, umeomba rehma, umeomba janna, au sivyo? Allahu ya Allahu nsurna fa innaka khairun nasirin, ya Allahu ftah lana fa innaka khairun fatihin, ya Allah waghfir lana fa innaka khairun ghafirin, ya Allah warhamna fa innaka khairur rahimin, ya Allah warzuqna fa innaka khairur razikin, ya Allah wahfadhna fa innaka khairun hafidhin, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatima, ya Allah bihusnil khatima. Tunaomba, umeomba vyote, mwisho umeomba hatima njema. Tumeomba vyote, mwisho tumeomba mwisho mwema. Lazima kila unavyokaa uombe mwisho mwema. Unaambiwa kuna mtu anaanza pazuri anamalizikia pabaya. Muda hauniruhusu, muda unatosha. Tukija siku nyingine tutazungumza mengine, yako mengi, hatuwezi kumaliza. Mi ni mtu mdogo sana kwenye dini, lakini Namuomba Mwenyezi Mungu na mimi anipe daraja kubwa niweze kufuzu kama alivyofuzu Mtume Muhammad. Niwe na subra, niwe mvumilivu, nisiwe na hasira, nisikilize wazee, vijana, watoto, niangalie mayatima, walemavu, wazee, wajane wasiojiweza. Mungu anipe daraja hilo na mimi. Ndiyo makusudio tunayokusudia katika Uislamu wetu. Tumwangalie yatima, tumwangalie mlemavu, tumwangalie mzee, tumwangalie mjane, tujenge madrasa, tujenge misikiti, tujenge visima. Sio sadakatil jaria hiyo. Kwa hiyo ndo JUWAKITA kazi yake. Tusome Qur'ani, tufanye biashara na vitu hivi sio nitajenga mimi mwenyekiti. Sisi wote tukifanya biashara tutakuwa kila wiki tunatoa 2,000. 1,000 itabaki kwenye kata yenu, 1,000 itakuja mkoa, na sisi pia tunatoa kila wiki, kila mwezi 50,000 wa kina mama wa mkoa, ili tuweze kufanya haya tunayoyasema. Na tayari tuna pesa za watoto yatima ambazo watu 200 tunatakiwa tupate watu hawa, eti mkoa mzima watu 200 toka tuliposema mfungo 6 mpaka leo watu kuleta wanakuwa mtihani. Watu tulivyokuwa, lakini lawama ndo kitu kikubwa kuliko kitu chochote. Tuache lawama, tuache dhana, tuache kusengenyana, tuache vitu vyote vibaya. Sisi tusimame kwa la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, tumpende Mtume, tuipende JUWAKITA, tuipende Kadiria, tuipende Shadhiria, tupende Uislamu wetu kwa ujumla, tushirikiane. Tunaambiwa jitambue, badilika, wache mazoea, au sivyo? JUWAKITA ushirikiano, ushirikiano JUWAKITA. Hizo ndo kauli zetu mbio. Ziba masikio, fumbua macho, kazi iendelee. Maanake usisikilize mambo yasiyostahili. Sisi tufumbe macho, tuzibe masikio, tufumbue macho, kazi tuendelee kufanya kumtangaza Mtume Muhammad. Tuende kuipata pepo. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.